Nimeambiwa hapa kuna bwana anaitwa Frenki, sijui yuko Frenki. Frenki ndio nani? Ni mtu wa QC. Wewe unamfahamu Frenki? Afisa mfawidhi QC. Huyu Frenki yeye ana tabia za kukagua, lakini inaonyesha hela zingine anaingiza mfukoni mwake. Alafu huko halmashauri nimeambiwa yuko mtu anaitwa Edmundi. Huyo Edmundi mnamjua? Alafu Edmundi anasaidiwa na mwenzake Edmundi Kajuni. Alafu yuko mwenzake anaitwa Denisi. Sijui ni Kibirizi, sijui ni hapa Katonga. Hapa hapa. Nimepata taarifa kwamba hawa mabwana yako wanayoyafanya ambayo sio sawa sawa. Naibu Katibu Mkuu RAS, shirikianeni na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Huyo wa kwangu wizarani sina haja ya kuendelea kusema sijui achunguzwe, sijui akae kwanza achunguzwe. Hapana, mtoe wakati mtakapokuwa mnaendelea kumchunguza. Akishatuhumiwa mtu anachunguzwa, lakini wakati anachunguzwa tunamtoa kwanza eneo hili, akae Mtanzania mwingine afanye. Na anayekuja mtahadharisheni, mwambieni waziri mkali sana, hataki mchezo kabisa. Tunataka watu waadilifu. Mimi ninafahamu Watanzania wako tayari kulipa kodi, lakini kodi wanayoilipa iende kweli katika mfuko wa serikali.